Si ndio hivyo, lakini unajua tumeambiwa kwamba tushukuru kwa kila jambo.
Kila jambo ya.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japo tunasononeka, lakini tunashukuru.
Okay. Okay, sasa ratiba tunajua kesho tunampumzisha mama yetu mpendwa. Ratiba ikoje asubuhi mpaka jioni, kwa sababu ni siku yake, ni siku muhimu kama ilivyo siku nyingine.
Kesho siku ya tarehe 2, siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa 12, ratiba itaanza asubuhi saa 1 mpaka saa 3. Waombolezaji wote watashiriki kunywa chai huku wakibadilishana mawazo wakiomboleza. Alafu baada ya hapo mwili utafuatwa ile saa hiyo 3 mpaka saa 5 utaletwa hapa nyumbani. Alafu saa 6 mpaka saa 7 itakuwa muda wa chakula. Kwa hiyo waombolezaji wote watashiriki katika chakula cha mchana hapa hapa nyumbani hiyo mpaka saa 7. Alafu saa 7 kamili ikifika ni mpaka saa 8 itakuwa ibada ya kwa ajili ya kumsalia marehemu. Kwa hiyo ile ibada itajumlisha vitu kama vitatu vinne: ibada yenyewe, shukrani kutoka kwa familia, wasifu wa marehemu, kumwaga marehemu. Hilo zoezi itaendelea mpaka saa 8:30, ambako saa 8:30 tutaondoka kwenda makaburi ya Kinondoni. Umeona, wengi wanasema pale kwa Kanumba, haya ya chini sasa hapa ya Commonwealth nadhani wanaitaga. Kwa hiyo tutaenda pale kwa ajili ya kumlaza mama yetu, ambazo zoezi zitafanyika hiyo saa 9 mpaka saa 10. Basi tutakuwa tumemaliza ratiba ya kesho ya kumpumzisha mama.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unavyoona yote ni maandalizi.
Ya, kabisa.
Unaweza ukaona uitikio wa watu mpaka mwenyewe nimeshangaa. Nashukuru wa Tanzania, watu wako hapa toka juzi, watu wanaomboleza, wananifariji. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Okay, GK tunajua mama ndo kila kitu kwako alikuwa, na tunaweza kusema sasa hivi tunasherekea aliyoyafanya kwako, lakini pia kwa amefanya vitu vingi sana. Katika safari yako tunajua kama angekukataza usingekuwa hapa.
Ni kweli.
Tunaweza kusema mchango wake ulikuwaje alivyoanza kukutengeneza wewe
Mchango wa mama mchango wake kwenye mziki ni mkubwa sana, kwa sababu kama ulivyosema, yani point kubwa umeshaisema kwamba bila wa mama au baba kukuruhusu kwenye familia huwezi kufanya mziki, au Waswahili wanasema mpaka upate radhi za mama.
kwenye mziki? Ya wazazi.
Kwa hiyo mama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni open minded, ni mtu anayeamini katika idea ya mtoto mwenyewe, idea ya vijana. Mama ni mlezi wa vijana, yani ukiongelea Tanzania nzima hii, kila napoenda, kwa mfano juzi nilikuwa Muhimbili na muuguza nilikuwa kama mfalme, yani kuna wanafunzi pale wa CBE, wanafunzi wa Tambaza, wanafunzi wa kila lengo wanamsaidia mama. Unajua kila kitu mimi nasimama tu, wao wanafanya, wana clear na pita. Kwa hiyo yani ni mlezi wa vijana anayeamini katika mawazo ya vijana. Kwa hiyo sisi tumejengwa hivyo, tumekuwa free, tuko independent, hatubanwi. Ndio maana akaturuhusu kuingia katika mambo ya Bongo Flava, ambako kwa kipindi kile tunaanza muziki wa Bongo Flava, wewe mwenyewe unajua ilikuwa ni uhuni.
Sana.
Mpaka majirani hapo wote walikuwa wanakuwa wanakeleka, unajua kuna watu hapa wanakuja na milege mpaka humu wanadunda nini, wanatembea na nini vitu fulani, lakini mama yuko okay, anawashauri hey, wewe acha ujiuni ujinga, wewe usifanye hivi, okay. Kwa hiyo anaenda na sisi hivi, wanatuvumilia, na wengi ambao tulikuja hapa tukawa tumefanya kitu fulani hivi chini ya mentoring ya mama. Kuna Crazy GK pale, kuna Mwana FA, unaona saizi ni mheshimiwa waziri alikuwa hapa juzi jana. Yani amelala, yani unajua amenishangaza Mwana FA, FA nani AY, wamekuja John Maundi, wamekuja Tanzania nzima inakuja hapa wasanii wakina Chege, you know. Kwa hiyo mama ametumento hivyo, ametuachia, tumekwenda katika dunia, tumekuwa na mawazo ya free, tukafanya music na music ikatuweka mpaka hapa tulipo, tunaheshimika katika Tanzania na dunia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa mama ambaye alikuwa ni muelewa. Ya, na ninachokisema hapa, ukimuuliza FH hicho atakwambia hicho hicho, AY atakwambia hicho hicho, ukimuuliza John atakwambia hicho hicho, ukimuuliza Wisdom, ukiuliza Clouds, ukiuliza East Africa, yani Clouds nzima tulikuwa tunacheza hapa.
Yeah.
Wakina Vivi, wakina nani, wakina B12, unajua ukija wa Salama East Coast, this is the home, waandishi wa habari wengi wakina Karen Cyprian, yani Lot ya nini industry?
Kwani ilikuwa viwanja vyenu ndio hivi.
Yani ni industry. Yani ni industry. Ilikuwa ni industry kubwa ilikuwa inaenda hapa kwa sababu mida kama hiyo ulikuwa unakuta watu wamechill, wana discuss, wanawezekana wakawa wanavuta, wanakunywa, lakini wako tuna focus, tuna.
Wamechill.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tunamsikitika kwa kumpoteza mama.
Alikuhusia nini labda la mwisho mwishoni wakati?
Yeah. Mengine ni mazito kuyasema. Sema always mama waga naamini katika Watanzania. Mama always waga naamini watu wananionaje, nafanya nini. Kwa hiyo kile unachotaka ukifanya, usifanye hiki, utawakera Watanzania, usifanye hivi. Japo kina faida kwako, lakini usifanye. Kitawakera watu, watu ndio kila kitu. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa mama, watu ni kila kitu. Amekuwa nani ku sacrifice, kujitoa mimi kwa ajili ya watu. Hiyo ndo.
Pole sana ndugu yangu.
Thanks.
All the best.